Baada ya kurejea kutoka nchini Ghana, Rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 3 ya maendeleo eneo la Bonde la Ufa hii leo. Rais akianza ziara yake kwa kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo ufunguzi wa shule ya wauguzi eneo la Kerio Valley na ufunguzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Ditel katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Rais akiweka wazi azma yake ya kuboresha sekta ya elimu nchini na kuongeza kuwa kutokana na changamoto wanazozipitia wakazi wa maeneo hayo, serikali itapunguza karo ya shule katika maeneo husika ili kuwawezesha wanafunzi kuendeleza masomo yao ya sekondari bila tatizo.
Kwa sababu wananchi wa sehemu hii wengi wameathirika na mambo ya insecurity, wameathirika na mambo ya floods, wengi hawana mapato ya kutosha. Tumekubaliana ya kwamba hiyo maneno ya school fees kwa muda tutaipunguza mpaka shilingi 5,000 peke yake.
Rais akisifia hatua yake ya kuajiri walimu zaidi, akiongeza kuwa sasa matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana yameimarika.
Examination ya form 4 ya mwaka uliopita imetoka, na katika hiyo examination imeonekana wazi ya kwamba kuna improvement ya mambo ya masomo katika taifa letu la Kenya. Kuna improvement number one kwa overall outcome ya mambo ya mtihani.
Rais akiahidi kuendeleza miradi ya maendeleo katika maeneo hayo ikiwemo ujenzi wa kiwanda cha maembe na ujenzi wa kituo cha wanajeshi ili kuimarisha usalama katika maeneo hayo.
Hawa viongozi waliniuliza tuweke hapa kiwanda ya mambo ya maembe, na nimekubaliana watu wa KVDA by next month watakuwa na kiwanda mpya hapa. Wale askari tumeweka huko kulinda usalama hawatarudi tena, watakaa hapo na tutajenga barracks huko ili usalama ikuwe pale, watoto wa pale wasome.
Rais Ruto ameendelea kushinikiza wananchi kujisajili kwa bima ya afya ya SHA ili kuwezesha serikali kupanga rasilimali zilizopo katika sekta ya afya, zaidi akiwarai wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wamesajiliwa katika mfumo huo ili kunufaika kutokana na mfumo husika.
Mimi nataka kila mwananchi niwaulize, wewe kama mwananchi wa hapa, kila mmoja wenu mjisajili, ndio tu wakati tunapanga mambo ya afya, mkijisajili kwa zahanati yenu hapa, ndio tutajua wananchi wangapi wako kwa dispensary hii, ndio tupange dawa ya kutosha, tupange equipment ya kutosha.
James Mwangi, Undugu TV.